Tunapokuja kwenye hotuba ya bajeti, jambo ambalo limejirudia tena, hotuba ya bajeti ni ndefu, ina kurasa 227. Sidhani kama kuna wengi ambao wamepata muda wa kuweza kuisoma. Na Watanzania swala la kukaa na kusoma kitu si rahisi sana. Hata wabunge sina uhakika kama wameisoma, waliisikiliza wakati ule ambapo alikuwa akitoa, na alisoma maeneo mengi, lakini hakuweza kuwa na muda wa kuisoma yote. Na katika kuisoma imechukua zaidi ya saa 2, na mambo mengi ameyazungumza ambayo yalipaswa kuzungumzwa ama na wizara nyingine ama na waziri mkuu. Kuna mambo yanamchukua muda, lakini hayapaswi kuwa ndani ya bajeti. Nitatoa mfano mmoja. Amezungumzia na ninanukuu, tangu uhuru wa nchi yetu, ambapo wakati tunapata uhuru tulikuwa na madaktari 12, wahandisi wawili, tulikuwa na chuo kikuu kimoja kilichodahili wanafunzi 14, shule za sekondari zilikuwa 41 na wanafunzi 11,832, shule za msingi zilikuwa 3,270 na wanafunzi 486,470. Hii inamaanisha nini? Tulipopata uhuru, kazi ya kwanza ilikuwa kujenga sekta ya utumishi wa umma, ambapo viongozi wote wa serikali na wananchi wote walihamasisha watoto waende shule ili wawe watumishi wa serikali. Mwisho wa kunukuu. Sasa unajiuliza, haya maelezo yanasaidia nini kuchambua bajeti ya 2022/23 na kuelekeza bajeti ya 2023/24? Na kuna maelezo kama hayo mengi. Sasa unachukua muda mrefu, yale maeneo ya muhimu unakuwa hauyaelezi. Kwa hiyo hii ni upungufu ambao umejitokeza. Na pia karibuni bajeti zote ni kama mawaziri wanashindana kwa urefu wa bajeti. Bajeti ni peji 200, peji 300, nadhani mpaka peji 400 zipo bajeti zilizosomwa kwenye bajeti hii. Na wabunge wetu tunavyowafahamu hawawezi kuzisoma hizo. Nadhani ni vyema Spika, uongozi wa bunge ukaweka utaratibu kusudi hizi hotuba za bajeti ziweze kulenga kwenye bajeti, kupitia bajeti iliyopita, utekelezaji wa bajeti ile na kueleza bajeti inayokuja. Na ukitazama swala zima la utekelezaji wa bajeti ya mwaka 2022/23 kwenye hotuba ya bajeti imewekwa kwenye kurasa 5, iko kwenye kurasa 56 mpaka 60, kurasa 5 tu. Lakini kuna maelezo mengine mengi tu na kuna mzaha mwingi kwenye uwakilishaji, sio kwenye hotuba iliyoandikwa. Mzaha mwingi wa utani wa Yanga na Simba uliokithiri mpaka tena unapunguza uzito na umakini wa tukio la bajeti. Sasa waziri, unapokuwa unaeleza bajeti ni jambo zito. Sasa ukikithiri sana katika utani wa Simba na Yanga, mambo ya vijiweni, mwisho hata ile kwamba pana jambo zito linalotokea hapa linaweza kuwekwa kando kama uliisikiliza ile bajeti. Sasa ukiwa mwana Yanga unaweza kufurahia, Au ukiwa Singida unaweza kufurahia, lakini sasa unaacha mambo mazito ya bajeti kuweza kuyaeleza kwa kina. Mipango iliyoelezwa kwenye bajeti ya mwaka jana Haichambuliwi kueleza kama imefanyiwa utekelezaji. Kwa hiyo ilikuwa ni kama mzaha tu. Kwa mfano, natoa mpango mmoja ulioelezwa mwaka jana. Aidha, eneo la, na nanukuu bajeti ya mwaka jana. Aidha, eneo la Mtanana ambapo huwa tunasumbuka kuweka madaraja pale maji yanapokata barabara, tuweke bwawa kubwa ili bonde lote liwe la outgrowers wa alizeti. Mwisho wa kunukuu. Haya yamo kwenye bajeti ya mwaka jana, lakini mapitio ya utekelezaji masuala ya Mtanana hayamo kabisa tena. Sasa ilikuwa ni kama vile chepuo tu limewekwa pale, lakini sio jambo ambalo linahitaji kufanyiwa kazi. Kwa hiyo yote hii ni upungufu katika hiyo hotuba ya bajeti. Na pia hotuba inarudia rudia sana kumsifia Rais Samia, mpaka kwa kweli kwa mimi, sisi watu wa zamani, wazee labda tumepitwa na wakati, mimi kwangu ilikuwa inaleta ukakasi kuwa ni kejeli kuliko sifa. Maana ukisifia mno unaanza kupata wasiwasi. Maana kuna mama ameupiga mwingi, mama yuko kazini, pochi la mama hilo, hakika mama apewe maua yake. Sasa unajikuta hotuba sasa hizi sifa zikizidi kwa kweli inakuwa haileti maana ya bajeti. Lakini vile vile hakusimamia. Rais Samia anazungumzia falsafa yake ya R4 ikiwemo kuleta maridhiano, kuendeleza maridhiano, kukuza maridhiano. Ukimsikiliza waziri alivyoieleza bajeti, utadhani kwamba bajeti hiyo inawasilishwa kama vile ni ya wanachama wa CCM badala ya kulenga kuwaunganisha Watanzania wote. Haya ndiyo malengo ya rais, lakini sijui kama mliisikiliza. Ina vibwagizo vingi vya kichama kuliko kujaribu kuwaunganisha Watanzania, hasa ukizingatia uchakachuaji mkubwa uliotokea mwaka 2020. Kwa hiyo ulitegemea kwamba alau hata katika bajeti hii tujaribu kutazama kuweka kipaumbele namna gani napowasilisha bajeti, pamoja na kwamba ni serikali ya CCM, uwasilishaji wangu uwe ni uwasilishaji wa kuwaunganisha Watanzania. Kuna swala la ukuaji wa uchumi. Ukuaji wa uchumi umepungua kutoka asilimia 6.9, wastani wa asilimia 6.9 kati ya mwaka 2017 mpaka 19 na kufikia wastani wa asilimia 4.8 2020 mpaka 22. Takwimu za taifa zilionyesha kuwa ukuaji wa uchumi uliporomoka toka asilimia 7 mwaka 2019 na kufikia asilimia 4.8 mwaka 2020 kwa sababu ya tatizo la uviko 19. Hata hivyo, Benki ya Dunia inakadiria kwamba mwaka 2020 uchumi wa Tanzania ulikuwa kwa asilimia 2 tu. Sasa pana tatizo. Ukuaji wetu wa uchumi ni wastani wa asilimia 4.9. Pamoja na kwamba kwa mwaka wa 2020 sisi alau uchumi wetu ulikuwa iwe kwa asilimia 4.8 kama serikali inavyosema au asilimia 2 kama Benki ya Dunia inavyosema.
Lakini nchi ambazo zilitekeleza sera ya kujifungia, uchumi wao uliporomoka zaidi. Pato la taifa la Rwanda lilipungua kwa asilimia 3.4. Uganda ilipungua kwa asilimia 1.3 na Kenya ulipungua kwa asilimia 0.3. Kwa hiyo sisi ile sera ya kutojifunga ndani mwaka 2020 ilitusaidia kidogo. Uchumi wetu haukuporomoka sana ukilinganisha na nchi jirani. Na kwa kweli ingekuwa vizuri serikali ingefanya utafiti wa hizi athari za uviko 19, hasa baada ya sensa kuonesha kwamba ukuaji wa idadi ya watu ni asilimia 3.2. Kwa hiyo inaonesha pamoja na athari za uviko 19, na kila mmoja wetu ana ndugu na jamaa ambaye huenda alifariki kwa sababu hiyo, lakini kwa kweli watu hawakupukutika kama ilivyokuwa inatazamiwa sana na kina Bill Gates na watu wengine kuhusu athari za uviko 19 katika nchi yetu. Lakini ukuaji wetu wa uchumi na malengo ya ukuaji wa uchumi mwaka huu wa bajeti ni asilimia 5.2. Sasa ikiwa uchumi utakuwa kwa asilimia 5.2 na idadi ya watu inaongezeka kwa asilimia 3.2, maana yake nini? Maana yake wastani wa pato la kila mmoja wetu litaongezeka kwa asilimia ngapi? Kwa asilimia 2. Sasa kama pato la taifa linaongezeka kwa asilimia 2, itachukua muda gani pato la wastani la kila Mtanzania linaongezeka kwa asilimia 2? Itachukua miaka mingapi kwa pato la wastani la Mtanzania kuongezeka mara mbili? Itachukua miaka 35. Sasa kwa ukuaji wa uchumi kiasi hicho, hauwezi ukapambana na umaskini na ukosefu wa ajira uliokithiri. Sasa jambo ambalo mapungufu nayoyaona katika bajeti ni kwamba hakuna uchambuzi wa mambo gani tuweze kuyafanya ili tuweze kurejesha ukuaji wa uchumi kwenye asilimia 7 au tuweze kufikia malengo ya mpango wa tatu wa maendeleo ambao lengo lake ni kwamba alau pato la taifa liweze kukua kwa asilimia 8. Sasa ukitazama takwimu zilizoko katika hali ya uchumi wa taifa, kitabu cha hali ya uchumi wa taifa, takwimu hizo zinaonyesha kwamba uwekezaji, investment, kwamba Tanzania inawekeza wastani wa asilimia 41-42 katika miaka hii miwili iliyopita. Asilimia 41-42 ya pato la taifa lote linaenda kwenye uwekezaji. Lakini pamoja na uwekezaji mkubwa, uchumi haukui kwa kasi kubwa. Sasa hili lilihitaji uchambuzi. Moja ya sababu, tuna miradi inayochukua muda mrefu sana, miradi mikubwa. Kwa mfano mradi wa reli, mradi wa bwawa la Mwalimu Nyerere unachukua muda mrefu, na kuna miradi mingine haitoi faida. Kwa hiyo badala ya kuongeza pato la taifa linapunguza pato la taifa. Kwa mfano mradi wa kuboresha shirika la ndege, ndege zinanunuliwa lakini shirika linapata hasara. Kama shirika linapata hasara, maana yake ni kwamba shirika halichangii kwenye kuongeza pato la taifa. Kwa hiyo tuna uwekezaji mkubwa, lakini uwekezaji huo hauleti tija Ya kuongeza kasi ya kukua kwa uchumi. Kwa hiyo hili linahitaji lifanyiwe uchambuzi, namna gani tunaweza tukaongeza kasi ya kukua kwa uchumi, tuweze kuwa na miradi inayoleta tija kwa haraka iwezekanavyo.